Sasa hivi tunaona kwamba somo tulilosoma kwa kweli tumelielewa vizuri tu. Maeneo yetu yametengwa vizuri tu, ambapo kutuwezesha mambo ya aina mbalimbali. Tumetenga maeneo ya misitu, vyanzo vya maji, tumetenga maeneo ya michezo, tumetenga maeneo ya stendi, tumetenga maeneo ya makazi na mambo ya aina mbalimbali, na sekta ya kilimo pia tumeitenga vizuri tu. Huu mpango kutuondolea matatizo ya kijijini kwetu jinsi tulivyo, kutuondolea matatizo ya vijijini ili tujikwamue na hali ngumu ya kiuchumi tulionao. Kwani uchumi wetu ulikuwa kila tunavyofanya, lakini uchumi wetu hatupigi hatua kwa sababu ya matatizo na migogoro ya aina mbalimbali. Lakini mpango uliotufikia kwetu, natumaini kabisa kama tutauendesha vizuri, na hakikisha kabisa katika kusoma tumeuelewa na tutaenda vizuri, na hakika kabisa kwamba migogoro itatatuka, na hakika kabisa kwamba tutapiga hatua katika hali ya kiuchumi. Tunamshukuru sana Mama Samia kutuletea mpango huu.
Naamini hata ile hali ya migogoro ya kiardhi sasa itakuwa imepungua, kwa sababu kila mmoja akipimiwa kiwanja chake atakuwa kanufaika kutokana na mpango huu. Lakini pili, tumeona kuna maeneo mbalimbali ambayo sisi wenyewe tumeyatenga kwa ajili ya matumizi yetu bora ya ardhi. Kwa mfano, kuna makaburi, kuna viwanja vya michezo, lakini pia kuna maeneo ya uwekezaji. Kwa hiyo kupitia maeneo haya tayari tushapata fursa kwa wawekezaji kuja kuwekeza katika kijiji na wananchi wetu kupata ajira tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kiukweli tunamshukuru huyu mama na aendelee na moyo huo, lakini pia tunaomba kama kutakuwa na miradi mingine mingi basi tuletewe, kwa sababu tayari fursa ya kiardhi tumeshapata kwa maana ya kupima, lakini tutakapopimiwa pia naye vijana wetu watakuwa wamepata ajira, kwa sababu tunaamini baadhi ya vijana wetu watakuwa wamewezeshwa kwa ajili ya kupima. Kwa hiyo ina maana watakapokuwa tayari wamepata ujuzi huu, hatutakuwa na haja labda ya kwenda wilayani au wapi kutafuta mpimaji. Wapimaji tutapata vijana wetu. Kwa hiyo ina fursa nyingine kwa vijana wetu.
Tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kwa Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi ili kuwezesha ufanyaji wa mipango shirikishi ya matumizi ya ardhi, ambapo mpaka sasa hivi tumefanya kazi katika vijiji 10 katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Leo hii tumeshuhudia kijiji cha Gumba wakipitisha mpango wao wa matumizi ya ardhi, na takribani katika ukubwa wa kijiji wenye hekta za mraba 1674 wameweza kutenga maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya huduma za jamii, lakini pia wamefanikiwa kutenga maeneo ya uwekezaji. Vile vile wametenga eneo la Mkuza ambao unachukua umeme kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere kupeleka kwenye reli ya kisasa. Haya ni mafanikio makubwa kwa sababu wananchi wetu sasa wanaweza kuona fursa zilizopo za uwekezaji mkubwa wa kimkakati unaofanyika katika eneo hili, na hivyo kuweza kutenga maeneo ambayo thamani yake inaongezeka sana kwa vile yamepangwa, basi tuna uhakika kwamba wataweza kutoa hatimiliki za maeneo haya na hata wawekezaji wao wenyewe na wawekezaji wengine kutoka nje wanaweza kuja kuwekeza ili waweze kuinua hali za maisha yao na kuongeza kipato chao cha kaya na vile vile kupunguza umaskini. Tunashukuru.
Kiukweli tunaona kwamba tunaenda kunufaika, maana bila shaka wananchi wa kijiji cha Gumba wamepokea kwa mikono miwili huu mpango wa matumizi bora kwa ardhi kwa ajili ya kuondokana na wimbi la kimaskini. Na tunashukuru kwa maana tumeona hekta nyingi zimetengwa kwa ajili ya kuunga mkono mpango huu wa matumizi bora. Mfano tumeona kuna hekta za uwekezaji nazo zimetengwa, kuna hekta za masoko, kuna hekta za viwanja vya michezo, pamoja na mikuza ya umeme. Tukiangalia kama vile faida ya mikuza ya umeme inaweza kwenda kutusaidia katika mfumo mzima wa mpango mzuri zaidi wa reli ya standard gauge. Inamaanisha kwamba reli ya mwendo kasi, ina maana kwamba usafirishaji mzima wa reli ya mwendo kasi inatumia umeme. Kwa hiyo kwa mpango huu moja kwa moja tumefanikiwa katika 100%, nasi tunamshukuru Rais kwa kweli kwa mpango huu mzuri. Tunashukuru Jamhuri ya Muungano, kazi iendelee.